Kuhitimisha mwaka wa Jubilei Kuu, tunaunganisha sauti zetu na wimbo wa kanisa zima ambalo leo linatoa shukrani zake kwa Mungu kwa zawadi ya unyenyekevu wake. Kwa njia ya sakramenti, hija, sala na mapendo, tumepata uzoefu mkubwa wa huruma ya kimungu. Bwana ameosha dhambi zetu na kutujaza neema yake. Katika mwaka huu wa Jubilei, katika harakati za mzunguko wa kiliturujia, tumeingia kikamilifu katika fumbo la Kristo, katika imani, matumaini na mapendo. Sasa tukiwa tumeimarishwa na uzoefu na uongofu, hebu turudi kwenye mzunguko wa kila siku wa maisha yetu. Kama wanafunzi waliouona uso wake, tutangojea shangwe ya kukutana na Bwana na kudumisha kwa uthabiti ungamo la imani na tumaini letu, kwani yeye ni mwaminifu kwa ahadi zake. Nawakaribisha sasa tumtukuze Mungu kwa wimbo wa Te Deum.
Mungu Baba yetu, utimilifu wa neema yako na wingi wa zawadi zako takatifu ziwashukie hawa watu wako. Wajalie waumini wako imani inayohamisha milima, tumaini lisilotayarisha na upendo ulio na subira na wema, kwa sababu kila kujitenga na mapenzi yako waweze kushukuru kwa baraka zako zisizo na hesabu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa Baba Askofu Msaidizi Henry Mchamungu anaenda kuzima mshumaa ule wa Jubilei Kuu, lakini hii mishumaa ambayo madekano na viongozi wengine mliopewa, hiyo muende nayo, inawaka mpaka mnafika kwenye dekania zenu. Na huko kwenye dekania muhakikishe mnapokea mishumaa ya mwanga kutoka kwenye mshumaa wa Jubilei, sio ya kibiriti tena. Basi Baba Henry Kiara Mchamungu anazima. Makofi. Basi baba madekano na viongozi wengine mnaweza kurudi kwenye nafasi zenu. Inafuata utoaji wa rehema kamili, kisha kumaliza kwa baraka kuu kwa kadiri ya utaratibu wa kitabu.